Wanasema maneno mengi hayavunji mfupa. Kwa hiyo mimi kufika hapa nashukuru sana, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuona wilaya hii tunakaribishwa wakulima, na nikishukuru sana mkuu wa wilaya kwa sababu mazingira aliyokuja ya Kyerwa ni mbali sana kutoka kwao alipozaliwa au kutoka makao makuu, lakini ameungana na sisi kwa sababu majivuno yetu tuko mpakani, hapa ni Uganda, hapa ni na nashukuru sana mwenyekiti wa halmashauri hii. Watu wa zamani ilikuwa maajabu yapo. Mkamo wa Karagwe alikuwa anaitwa Rumanyika, lakini alikuwa anatoka Bushangaro anakuja Karonga anakuja Rwabwere, anafika hapa hapa Rwenkorongo, alikuwa anasimama hapa kwenda kuwinda Ibanda. Uone wanafikiria kuweka wilaya mpya inakuja pale pale mahali mkamo wa Karagwe Rumanyika alikuwa anakaa, ndio wanaweka wilaya. Kwa sababu nyuma ya halmashauri pale kuna mti mmoja sisi tunaita mkunyu mkubwa huko hivi, pale pale ndiye alikuwa anakaa. Kwa hiyo nifuata nyayo. Nawapongeza sana na tunapongeza mkuu wa wilaya mahali alipoletwa hapa, na sisi wakulima tunawaunga mkono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa sana wa chama, waheshimiwa sana wapendwa madiwani, mimi cha kwangu ni kupongeza. Ninakupongeza Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na baraza lako kwa namna ambavyo mnaendelea kupunguza kero za wazee. Nawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Madina Toa, mkazi wa kata ya Nyarutumbura. Kwa kweli sisi wanawake wa kata ya Nyarutumbura tunawashukuru sana viongozi wote waliochaguliwa kipindi cha miaka 5 iliyopita au inayokuja mbeleni. Viongozi wetu, wajumbe wote, halmashauri nzima, kwa kweli sisi tunawashukuru sana. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu aliyeteuliwa au mliyomteua upande wa kilimo cha kahawa. Sisi wanawake tumefurahi sana, tumeshukuru sana. Kwa kweli upande wa kahawa tupo tunawasomesha watoto wetu kwa kasi, lakini upande wa mazao mengine kama mahindi, kama maharage, na mwenyekiti mliyomchagua, naona kazi inaendelea vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushirika. Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na watendaji wote, mimi kwa majina naitwa Wilbard Edward Mgerwa, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha msingi Mkombozi. Lakini ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako japo dakika moja. Kulikuwa na dodoso lililoongozwa na katibu tawala, akaniuliza asema, mwenyekiti, haya mambo unayoongoza, unayoyasimamia, unayoyajua, umewafundisha watu wangapi? Changamoto kubwa tulionayo, kila unayehitaji kumpa elimu yeye anataka umlipe. Yaani hakuna aliye tayari kwamba apewe elimu, tupeane mawazo, tupeane elimu na ujuzi. Yeye anataka kwanza umlipe ndipo upate kumfundisha. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Utakuta watu tulionao kwa bahati mbaya, hiki kiwanda hakuna watoto wetu vijana wanaojifunza hapo kuja kuoperate mashine. Hatuna watoto tunao vijijini wamesoma, hawachukui nafasi, hawaji kuchukua ujuzi na uzoefu. Kwa hiyo mambo yamegoma kwa kiasi hicho. Leo tunaweza tukaiona Mkombozi ikiwa imesimama sawa sawa, lakini kesho tukaiona Mkombozi inayochechemea, kwa sababu hakuna wasimamizi na wadhibiti, watu wenye nidhamu katika mali za watu wengine. Naomba kuwasilisha na kwanza.